Mnaona wenyewe, mimi sina la kusema bana, na mwenzangu pale atafunguka iwezekanavyo. Tupo tunaendelea na vijana walioko kusini mwa Afrika hapa. Mwingine amepiga uzi wake akianikiza ubingwa, mwingine naye ana nafasi yake. Kwa hapa wacha tuwasikie, na mkubwa pale anaweza kawa ni jaji, labda mimi nikae pembeni, maana hawa watu salama ipo jamani?
Salama ipo.
Salama ipo mzee. Lakini kidogo sana. Kwa hiyo mzee naona sio salama sana.
Hapana, iko salama kabisa. Iko salama kabisa.
Wewe mzee una uhakika ni salama kabisa?
Kabisa.
Haya bwana. Hebu kwanza tuwajue kwanza majina.
Salama inakujaje wakati amekufagia ndani ya miaka 3 mfululizo?
Nje ndani.
Mimi nilianza na miaka 4. Yeye bado hajatimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo bado yani hajafika ile nafasi ya nafasi zangu nne hajafikisha.
Hajafikisha ile Ile nne. Kwa hiyo bado yani bado na yote bado hujakubali.
Lakini kipindi ambacho ulikuwa kwenye fomu hukuwahi kupiga nje ndani.
Sawa. Hiyo ni kawaida ya mpira.
Kwa hivyo yeye amekupiga Nje ndani.
Mnanunua magoli. Mnanunua magoli.
Wapi mzee?
Mnanunua magoli. Bahasha zinatembea.
Haya basi jamani, ngoja bwana, tuambie jina lako nani?
Mimi bwana naitwa Mr.
Alafu
Mpili here.
Mpili.
Mpili.
Yule yule mzee wetu.
Mjukuu wa mzee Mpili ndo mimi.
Yule pale.
Yeah.
Mzee Mpili bwana, yuko representative wako hapa. Yuko mdau hapa. Na kaka hapa?
Mimi naitwa Makosa.
Makosa.
Ya, Makosa.
Umekosa nini bwana? Umekosa kombe?
Kosa ubingwa.
Hapana, sijakosa kombe mpira.
Amekosa makombe.
Bado mechi hazijaisha.
Sawa sawa. Naamini kuna kitu tutafanya.
Kwamba ukishinda mechi zilizobaki
Mechi hazijaisha. Ubingwa tunachukua.
Mechi mzee hazijaisha.
Safi. Haya
Makombe tunamkatia rufaa yule. Bado usajili wake sio halali. Yanga anapokonywa pointi zote Pacome, Kapombe, si Pacome.
Nani yule? Kapombe ndo nani?
Yeah.
Watu mjui Kapombe ni nani?
Wewe utajua.
Usajili wake umekuwaje?
Usajili wake una mushkili.
Mushkili gani mzee?
Yani Yanga anateremka daraja. Ananyang'anywa pointi zote.
Mzee, hizo hasira hizo za kupoteza vikombe
Mzee Makosa hapa na kaka hapa, jina lako bwana?
Mimi naitwa Mtipa, Mtipa Hamisi Mtipa. Mimi nashukuru bwana huyu bwana amekuja kumpa hongera Jafari Mpili kwa kuchukua ubingwa
NBC.
wa NBC Premier League.
Naam.
Ni jambo la ungwana kabisa uliofanya kutoka ulikotoka kumpata bwana, kumpa hongera.
Ni kweli umekuja kwa kutoa hongera kwanza?
Kiukweli kabisa kakaangu umefanya jambo la busara. Hebu mpe mkono kwa kuchukua ubingwa na umpe
Hongera wana utopolo, hongereni wana utopolo.
hongera.
Lakini msiendelee kununua mechi.
Lakini Sema bwana, ubingwa mara ngapi?
Msiendelee kununua mechi.
Na umtakie heri.
Mara ya 30.
Msiendelee kununua mechi.
Na umtakie heri.
Msiendelee, muache.
Na umtakie heri achukue na ubingwa.
Hongera kwa ubingwa.
Hiyo ndio asante bwana.
Umtakie heri achukue na ubingwa uliobaki.
Nitakie heri na ubingwa uliobakia.
Haya, basi, haya.
Wa
Jamani,
Azam naye akalie kama ulivyokalia wewe.
Azam kweli chukue kama kawaida.
Sasa ndugu zangu, hebu kwanza tuweze kuwasikia hawa wanazungumziaje ligi, yani tangu imeanza mpaka hapa ilipofika, wanaona vipi katika thamani, ubora.
Haya, hakuna neno.
Ni moja kati ya ligi bora zaidi hapa Afrika. Unaweza ukazungumzia vipi, tukianza na mzee Makosa, ligi yetu kuna sehemu gani hasa iweze kushughulikiwa ili kuboresha zaidi?
Ligi yetu ni bora, ligi yetu ni bora sana. Kwanza tukianza na marefali kwa season hii inayotegemea kuisha karibuni, marefali wameimprove sana. Kwa hiyo kama kuongeza cha kuongeza, mimi nafikiri bado wajitahidi, na hasa hasa wageni wachezaji wanaokuja kucheza nchini kwetu, wale wa kigeni, yaani tuhakika kabisa kwamba ni wachezaji kweli kweli wanaopenda kushindana, wasiwe sawasawa na wachezaji kama hawa wa kwetu. Kama yule Jobe yule hakustahili kucheza Simba. Tunahitaji usajili ulio mzuri kutoka wachezaji wanaotoka nje.
Hilo katika ligi.
Hilo tu Katika ligi.
Mambo mengine TFF, timu ya taifa Tunakwenda ujue 2027
TFF wanafanya vizuri. Wachezaji wa timu ya taifa nafikiri tu watafute wachezaji walio wazuri.
Naam.
Inatosha kabisa. TFF viongozi wako vizuri, wako vizuri.
Naam.
Na ndio maana mpaka sasa Yanga wanachukua ubingwa, lakini hawalalamiki kama Karia ni mbaya, kwa sababu Karia ni Simba. Lakini miaka 3 hiyo wanaochukua ubingwa Karia wasemi chochote. Ila miaka 4 iliyopita walikuwa wanasema Karia mpenzi wa Simba atachukua ubingwa, lakini miaka 3 hii hawasemi Karia. Wewe Karia yuko vizuri.
Hapo Karia bana, yeye anasema ni Coastal Union, lakini sio sikuzungumza yeye ni baba wa wote.
Yule Simba.
Kaka, unazungumza kuhusu ligi.
Mimi kwa upande wangu ninachoona ni kwamba ligi imeimprove sana tu, yaani tumeona ushindani ambao miaka mingi umekuwa haupo. Ni aghalabu kusikia Yanga ameenda sehemu, au sio bwana, akaondoka ameacha pointi zote tatu, lakini sasa hivi au Simba sasa hivi wanaweza kaenda uwanja wa Mkwakwani wakaondoka mikono mitupu, wanaweza kaenda Bukoba wakaondoka mikono mitupu. Kwa hivyo ligi imekuwa na ushindani, timu za mikoani
Angalau zimekuwa imara.
zimekuwa imara, na ni kwa sababu ya udhamini wa Azam.
Benki. Azam.
Wa Azam wakishirikiana na benki ya NBC. Kiukweli wamefanya ligi yetu imekuwa na Imekuwa bora kuliko, yani unaweza ukacompare ligi yetu na ligi ya South Africa. Nadhani hakuna ligi ambayo ina ushindani ukiacha South Africa kuliko ya Tanzania. Labda utazungumzia Misri huko, lakini kiukweli kwa Tanzania sasa hivi ni ligi bora miongoni mwa ligi tano bora za Afrika.
Naam, huko katika nchi zingine. Wapi labda pa kuongezea katika hilo ni wapi nadhani?
Kwa upande wangu ninadhani bado tuna tatizo lile la ikiwa tuna wenzetu wanaweka wanahitaji ile VAR, video assistant referees.
Naam.
Napo tunahitaji kweli, kwa sababu kuna wakati watu wana